Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Samuel Hamasi toka mahali panaitwa Shinyalu, lakini naishi Kikuyu. Nashiriki GPC ya Kikuyu na nimeshukuru kwa ukaribisho wenu na watumishi ambao mlituma pale sehemu yetu, tuliona wakiwa wa baraka sana na wametenda kazi njema, si hata kutembea tu, bali kuna kazi pia wametenda sehemu ile, na wabarikiwe sana. Nashukuru hata kwa mtumishi mama wetu, kuwatie hiyo nguvu na mbarikiwe sana. Mengi tutaongea baadaye.
Petero wa Simoni alijaribu kupita juu ya maji kama Yesu. Alipoanza kuzama, kamwita Yesu, nishike mkono. Yesu akamuokoa. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Baba uniongoze, Baba uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze. Sema hello. Bwana Yesu asifiwe. Majina muniite Justin Ashesha Namale kutoka sehemu za Butere, Kakamega County. Sema amen. Mimi mnaponiona hivi nimeoa, niko na mke. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mke akawasalimie kwanza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami pia ninaitwa Efarini Asioe. Ama ukitaka kuniita jina lingine utaniita Efarini Mora. Bwana Yesu asifiwe. Msichanganyikiwe ni kwa nini naitwa Mora, jina Asioe inaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mkisii. Nilitoka Kisii nikaenda Western. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeoleka, niko na mume yule ambaye Mungu alinibariki naye mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana. Mahali ambapo tupo na yeye, penye Mungu ametutoa, siwezi ongea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye ndiye anayekuwa kimbilio ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye ndiye anayekuwa mwanaume ambaye ni mkubwa katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Pia naye anakutengenezea mwanaume wako. Bwana Yesu asifiwe. Anitengenezea mwanaume wangu ambaye ninampenda sana, ambaye ndiye mimi ndiye upavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru Mungu tunafanya kazi na yeye pamoja. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu nikaseme asante kwa askofu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kutuma watumishi wake Mwenyezi Mungu mahali pale Kikuyu. Hekalu la mahali pale linaitwa Gospel Pentecostal Center. In short ni GPC. Headquarter iko Mumias. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambapo mchungaji wetu alitembea mahali pale, nikasema ya kwamba ni utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na mahali pale kunaye mchungaji ambaye anaitwa Raymond Mbandu Osoi, anatoka Vihiga County, ako nyumbani kwa ajili ya magonjwa. Wakati tunapoongea saa hii mtoto wake alikatwa miguu na mikono, sasa amekuwa mlemavu. Lakini ninaposoma maandiko inaniambia kwamba tusiogope lolote, maana Mwenyezi Mungu ako pamoja nasi. Ingawa kuna mipango zingine sio za Mungu, kuna mipango zingine ni za mwanadamu, lakini yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi tulio hai, wacha tukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Usienende kinyume Wala usitumie muujiza wowote, tumainia muujiza wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu tunawapenda na upendo wa Yesu Kristo. Umefika mahali patakatifu, tunaabudu Mungu wa kweli. Mjisikie muko huru. Lakini nimesikia kwamba kiongozi mkuu yuko nyumbani. Sijui kama mumemwarifu hili jambo ama bado hajaarifiwa.
Yes, Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita wakati watumishi wake Mwenyezi Mungu alikuja, niliweza kuwasiliana naye jioni kitu saa 10. Kamuelezea kuna wageni wametumwa kutoka mahali fulani na wako hivi na hivi na hivi, na baadaye tumeongea hivi na hivi, sema hamna jambo, so long as you are on the right track. Mimi nikimaliza shughuli yenye imenishika nitakuja nijue namna gani.
Mjisikie mkiwa huru. Wacha tuombe na kisha mtaketi. Asante Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru ni Mungu. Asante Bwana kwa wageni wetu ambao wametoka Kikuyu. Bwana wabariki watumishi wako pamoja na washirika wote, nawafunika kwa damu ya Yesu. Hata mtoto wa mama hapa akiwa kule, tunasema ni asante, maana ameshikilia neno lako. Tunakushukuru ni Mungu, kamjaze kwa uwepo wako wa Roho Mtakatifu. Yote itakayenena Bwana yatatoka kwako. Asante Bwana kwa ukaribisho huu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.